Habari ya wakati huu mpendwa mtazamaji, karibu katika chaneli yetu pendwa. Naitwa Tabibu Lois. Kama wewe ni mgeni katika chaneli hii, tunatumia home remedies, tiba za nyumbani, tiba ambazo utazipata sokoni, utazipata karibu na wewe, utazipata supermarket, utazipata katika maduka ya asili yaliyo karibu yako. Leo nitaongelea juu ya mzaliwa wa kwanza, mtoto wa kwanza katika familia. Mpendwa mtazamaji, kama wewe ni mtu bado una watoto wadogo ama wewe ni mtu mzima, hakikisha ujiangalie wewe ni nani katika familia. Je, wewe ni mzaliwa wa kwanza au ni mtoto wa pekee? Wazazi, unapokuwa na watoto katika familia, muangalie sana mtoto wa kwanza. Ukimlea vizuri mtoto wa kwanza na ukambariki vizuri, huyu mtoto atakuja kuwa kiongozi mkubwa sana. Atakuja kuwa kiongozi mkubwa sana katika familia yao. Watoto wa kwanza Mungu amewapa kibali cha kuwa viongozi, kuongoza nchi, kuongoza makampuni, kuongoza familia na kuongoza vitu mbalimbali katika jamii. Kwa hiyo unapokuwa na mtoto wa kwanza ama kama unajijua wewe ni mtoto wa kwanza, kumbuka wachawi wengi hupenda sana kutumia nyota za watoto wa kwanza au nyota za watoto pekee. Kuna mtumishi mmoja wa Mungu anaitwa Mchungaji Mwakasege, aliwahi kuhubiri katika mikutano yake kwamba ombea sana mzaliwa wako wa kwanza. Na mara nyingi usipombariki mtoto huyu au usipomwombea, ukawa unamsema kwa maneno mabaya, lione ili jinga, huyu mtoto umeshammaliza tayari, atakuwa kama ulivyomtabiria, kwa sababu huyu ni lango la familia. Na kama unajijua ni mtoto wa kwanza, lakini walioko nyuma yako wamekuzidi maisha, wamekuzidi kazi, wamekuzidi uongozi, jua tu kwamba wewe aidha nyota yako imeibiwa ama hukubarikiwa na wazazi. Walikuwa wanakunenea maneno mabaya, walikuwa wanakutukana. Mara nyingi mtoto wa kwanza ndio jicho la kila mzazi liko pale. Sasa kwa wewe ambaye una mtoto wa kwanza au wewe ni mtoto wa kwanza lakini unajiona maisha yako yaendi vizuri. Mara nyingi watoto wa kwanza ndio shetani huwa anawapiga sana. Ndio anaharibu maisha yao sana. Sasa ukiwa na mtoto wa kwanza au wewe ni mtoto wa kwanza katika familia na unajiona kabisa maisha yako hayako kawaida kama ndugu zako wanaokufuata kule nyuma. Kwa sababu kawaida anapoharibikiwa mtoto wa kwanza na wale wengine nyuma wanafuata, wote watakuwa na tabia moja. Kwa hiyo utatakiwa ufanye ifuatavyo kwa ajili ya kurudisha baraka. Labda mtu alichezea nyota yako, ama ulirogwa, ama ulimnenea mtoto wako maneno mabaya, au bado ni mdogo, una watoto bado unawalea, yule mtoto wa kwanza hakikisha unambariki kwamba atakuwa ni kiongozi. Utatakiwa unambariki vipi? Utanunua mafuta ya mzeituni, olive oil. Hii ni mafuta ya mzeituni, nenda supermarket yoyote au kwenye maduka ya dawa za asili utayapata. Yanakuwa na rangi ya kijani. Na kuna olive oil moja inaitwa organic, huwa haipatikani ovyo. Ile inakuwa ni pure kabisa, original, ni nzuri sana. Niliwahi kuichukua Nairobi zamani sana, lakini ukiweza kupata ile ambayo imeandikwa organic olive oil. Hii imeandikwa extra virgin oil. Hii huwa naitumia mara nyingi mimi. Sasa kwa ajili ya kufungua baraka za mtoto wa kwanza, au kama unajua ni mtoto wa kwanza lakini hauna mafanikio yoyote, utatakiwa pia uwe na mdalasini, cinnamon powder, mdalasini wa unga. Utachukua mafuta ya olive oil kiasi cha kijiko cha chakula. Halafu utachukua na cinnamon powder, fanya olive oil vijiko viwili vya chakula, tablespoons vijiko viwili, halafu cinnamon powder fanya nusu kijiko. Changanya pamoja. Utakuwa unajiombea kama wewe ni mzaliwa wa kwanza na unaona huna mafanikio yoyote, utakuwa unaomba unasema, Mwenyezi Mungu, na kuomba kwa nguvu ya mzaliwa wa kwanza. Unapaka hapa size, unaweka tu hivi mafuta ya olive oil yaliyochanganywa na mdalasini kila siku. Fanya ikiwezekana asubuhi na jioni. Ndani ya siku 40 baraka zako zitarudishwa. Hata kama ulikuwa umeibiwa nyota, kila unachofanya kifanikiwi, biashara haziendi. Mara nyingi watoto wa kwanza wanarogwa sana, si kwa wachawi au watoto wa pekee. Unakuta mtoto wa pekee anamaanisha unakuta amezaliwa nyumbani watoto watano, wa kike mmoja tu au wa kiume mmoja tu. Wale ni watoto ambao nyota zao huwa zinachukuliwa sana. Yaani unakuta maisha yao mengi yanakuwa yameharibika haribika. Mtoto wa kwanza maisha yake yanakuwa yameharibika haribika. Au kama unaona mtoto yoyote ambaye unamuona haeleweki eleweki, tumia sana olive oil. Inachukua siku 40 tu kurudisha nyota ya huyu mtoto na kumbariki na kurudisha baraka zake.
Unakuwa unapaka kwenye paji la uso. Mpe hata yeye, hata kama una watoto shuleni, wapenda sana, hata kama wana mafuta ya kujipaka, weka kidogo olive oil. Haya olive oil, mafuta ya mzeituni, mara nyingi haya huwa tunaamini katika universe kwamba haya ni mafuta matakatifu sana. Kwa hiyo hii ndio nguvu ya kumbariki mtoto wako wa kwanza. Na kama unajua ni mtoto wa kwanza, ulishakuwa kijana mkubwa au binti mkubwa na maisha yako hayaeleweki, jitahidi sana unapokuwa mtoto wa kwanza kuwa kiongozi. Ongoza familia yako, tunza wazazi wako kama una uwezo, lakini ukiona maisha yako hayaeleweki, tumia sana mafuta ya mzeituni, olive oil iliyochanganywa na unga wa mdalasini, paka kila siku katika paji lako la uso. Sema nitakuwa kichwa na wala sio mkia, mimi ni mzaliwa wa kwanza, mimi ni kiongozi. Tamka maneno yale ya baraka. Inachukua siku 40 tu, baraka zako zote zitarudishwa. Mtu alichukua nyota yako, picha yako, anaitumia, kila kitu kitarudi. Naitwa Tabibu Lois, naamini katika sheria nguvu za ulimwengu, yani universe. Na simu zangu ziko wazi kuanzia saa 2 asubuhi mpaka saa 12 jioni. Ukiona simu iko busy sana, tafadhali nakusihi nitumie message WhatsApp. Message za kawaida najibu kama mtu yuko Tanzania. Ukiwa nje ya Tanzania, nitumie message WhatsApp, nitaiona. Simu iko busy kweli kweli, na wakati mwingine inakuwa ina reject baadhi ya simu. Kwa hiyo nitaona ukituma message WhatsApp, nitaona message ya kawaida ukiwa Tanzania. Lakini pia tunatibu magonjwa sugu mbalimbali, na simu zangu ziko wazi kuanzia saa 2 asubuhi mpaka saa 12 jioni kwa saa za Afrika Mashariki, na tunatibu magonjwa sugu mbalimbali na tunatuma Tanzania ndani ya siku 2 utapokea mzigo, na nje ya Tanzania utapokea ndani ya siku 7. Na ikitokea dharura labda mzigo umepotea, mara nyingi huwa tunalipa, tunarudia tena kutuma. Inatokea emergency, wakati mwingine mzigo unaweza ukapotea ama gari ikapata ajali lolote, lakini nahakikisha mradi isipotee kwa sababu ya uzembe wako, labda ulichelewa kwenda kupokea basi ikapita haupo. Na ninatibu vidonda vya tumbo kwa muda wa wiki 2. Mimi huwa nashughulika na magonjwa sugu zaidi. Wiki 2 tu ulcers zinapona, utakula kile chakula. Ipo dawa ya fibroids, uvimbe wa kizazi ndani ya mfuko wa kizazi. Uvimbe, dawa yenye uwezo wa kuondoa uvimbe wa sentimita 7 ndani ya wiki 4. Matatizo yote ya kizazi, kansa ya kizazi, mradi huo unaweza kula. Matatizo mengi sugu, dysmenorrhea, matatizo mengi sugu, appendix, hernia. So dawa kwa ajili ya kushusha pressure, kushusha sukari, dozi ya wiki 4. Baada ya siku 10 anza kupima pressure, anza kupima sukari. Matokeo mazuri utaona ndani ya siku 10. Moyo uliopanuka au stroke, dozi ni miezi 2. Baada ya siku 10 mgonjwa huyu hata kama alikuwa ageuki, ataanza kugeuka mwenyewe. Mradi awe na mtu wa kumsimamia kunywa dawa huyu alipigwa stroke au moyo uliopanuka. Alafu tunao dawa pia kwa ajili ya kisukari. Ipo dawa ya kushusha sukari. Nimeshafundisha mara nyingi madhara ya ugonjwa wa kisukari ni mengi sana. Sukari inaua figo, nimeshuhudia watu wakikatwa viungo, nimeshuhudia watu wakipofuka, inakata nguvu za kiume. Tunao dawa pia kwa ajili ya macho, macho yanayowasha sana, allergy ya macho, ndani ya siku 10 macho hayatawasha tena. Macho kushindwa kuona mbali au karibu, ndani ya mwezi mmoja utaona. Lakini kama unavaa miwani inachukua miezi 2. Shida ya macho, jitahidi sana kunywa maziwa kwa wingi sana. Halafu tunazo dawa kwa ajili ya kupandisha kinga za mwili kwa watu wenye magonjwa sugu mbalimbali. Unatumia dozi yetu kwa muda wa mwezi mmoja. So dawa kwa ajili ya kifafa. Kifafa. Halafu tunazo dawa dozi ya mwezi mmoja, dozi ya kifafa wiki 4. Tunazo dawa kwa ajili ya pumu, asma, mafua sugu, kikohozi sugu, dozi ya wiki moja. Kwa mfano mafua sugu ni siku 10 unapona, kikohozi sugu wiki 2. Asma na pneumonia ni wiki 3. Halafu tunazo dawa kwa ajili ya kupunguza uzito. Kama upendi kuwa mnene, dawa inapunguza kilo 5 kila baada ya siku 10. Halafu tunazo dawa kwa ajili ya mifupa, magoti, mgongo na maungio. Mifupa, magoti, mifupa inasagika, huwezi kuchuchumaa, huwezi kuinuka, dozi ya wiki 3 mpaka 6. Lakini maximum huwa ni wiki 3. Lakini pia nimekuja kugundua wagonjwa wa pressure sana, na wenyewe pia wana shida sana hiyo mifupa. Na tuna dawa kwa ajili ya bawasiri, vinyama vinavyoota kuzunguka njia ya haja kubwa, dozi ya wiki 2. Tunazo dawa kwa ajili ya magonjwa sugu mbalimbali. Huwa sipendi kwenda zaidi ya dakika 10, mengine utanipigia. Na tuna dawa kwa ajili ya kusafisha figo na watu waliotumia madawa ya kulevya, dawa ya mvuto wa biashara. Tunao dawa ya mvuto wewe binafsi. Ukiona biashara zimegoma ujue mwili wako ndio na rejection. Na dawa ya kumtuliza mpenzi mkorofi limbwata, anakusumbua, anafanya umalaya. Ukimchekea mwanaume au mwanamke anayefanya umalaya utaletewa ukimwi. Utaletewa ukimwi, utaletewa magonjwa ya zinaa yasiyopona, utaletewa magonjwa ya kansa. Na kwa hiyo unatakiwa ujilinde sana, chunga sana maisha yako. Na namba zangu za simu kwa watu wa TikTok ziko kwenye profile. Angalia picha yangu ilipo, click pale, ingia profile, utaona namba zangu za simu ziko pale.
Nitumie message ama piga simu WhatsApp au kwa line ya kawaida, lakini kwa watu wa nje ya Tanzania tumia WhatsApp. Na kwa leo niishie hapa, mpendwa mtazamaji. Mungu akubariki sana. Asante kwa kutazama. Komboa lango la mlango la mtoto wako wa kwanza. Mtoto wa kwanza katika universe ni kiongozi, anatakiwa aongoze nchi, anatakiwa aongoze makampuni. Karibu kwa kipindi kingine. Bye.